Ulikuwa radhi kusacrifice nafasi yako kwa ajili ya kulinda heshima ya vyombo vya habari. Nikuombe, nenda kaanze msako wa kutetea waandishi wa habari wawe na mikataba, waandishi wa habari walipwe, michango yao iende, lakini vile vile hakikisha mnawalipa waandishi, mnawalipa vyombo vya habari vya binafsi na serikali. Hapo TBC nilikuwa sijaitaja kabisa, lakini ninataka majibu. Kwa nini sasa hivi kwenye bajeti ya maendeleo imepungua kwa asilimia 28? Hilo nitaitaka majibu. Tulitarajia bajeti iongezeke zaidi. Wakati hapa tunasifia uwekezaji wa Azam private, huku kuhakikisha TBC inakuwa na usikivu, bajeti yao bilioni 13 ili waweze kukamilisha huo mradi, zimetoka bilioni 3. Kweli tutaweza kucompete na watu ambao wanakuja sasa hivi ili hii redio yetu ya taifa, televisheni yetu ya taifa zifanye vizuri kama hakuna uwekezaji wa kutosha? Hii sio kazi ya lele mama, ni kazi muhimu sana. Waandishi wa habari wakiwa vitani, wengine wanakimbia, wao wapo mstari wa mbele kutoa habari. Sehemu yoyote kwenye crisis, waandishi wa habari watakuwa mstari wa mbele, lakini hawathaminiwi kutokana na kazi wanayoifanya. Nitaendelea kulisema hili na nitahitaji lifanyiwe kazi. Yaani lilivyo la waandishi kama la kikokotoo, sitaacha. Mimi ni mwandishi wa habari, najua kazi ya kutafuta habari, najua riski wanazozipata, najua changamoto wanazozipata. I swear sitakubali. Mheshimiwa Nape, asante kwa kunisikiliza.